Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, magavana, mawaziri, makatibu, kwa niaba yangu na familia yangu, kwanza ningependa hasa kupeana rambi rambi zangu kwa familia ya ndugu yangu Gavana Gideon Mung'aro pamoja na rafiki yangu Meja Mung'aro na familia yote ya Mung'aro kwa jumla. Na niwaambie, hii ndiyo njia ya binadamu. Tutaishi hapa, lakini mwishowe ndiyo njia yetu. Na Mwenyezi Mungu atupe subira, na wale waliotangulia Mwenyezi Mungu awafanyie yawe mepesi kule walipokwenda. Your Excellency, Owen Baya ameongea sana hapa. Na kwa sababu Owen Baya ni mchochezi mchochezi, alisema ati Mung'aro alichapwa. Lakini hakusema Mung'aro anachapwa kwa sababu gani. Your Excellency, mimi nikimwangalia Mung'aro huyu lazima anchapwa kwa sababu alishikwa na fegi huyu. Ameanza zamani. Mung'aro, niko sawa, nimepotea? Kapo hapo eh? So Your Excellency, I want to tell you just one thing. Sisi hapa kwanza, mimi nataka nikwambie kwa ile wizara ambayo umenipa nifanyie kazi, niko na mipango mengi ambayo tunafanyia hapa Kilifi, Kwale, Lamu, Mombasa, kwa jumla ya kuweza kuboresha hali ya uchumi hasa katika mambo ya blue economy. Na maisha yanaanza kubadilika, Your Excellency. Saa hii watu wetu wanaanza kuona dalili njema ya uongozi wa serikali. They've never had a single landing site in the entire coastal region. Saa hii tunaweka Kwale, tunaweka Mombasa, tunaweka Kilifi, tunaweka Lamu, tunaweka Tana River. Kando ya hayo, Your Excellency, hapa Malindi hapa tumewekea soko ya kisasa ya kuuza samaki na zaidi na kwa zaidi. Now, allow me, Your Excellency, to tell the people of Kilifi that katika ofisi yangu ile ya madini nimeangalia na nikaona madini ambayo yako Kilifi ni madini ya ajabu. Madini mingi. Your Excellency, I was just waiting. There's a company here that have just finished prospecting mining of titanium in the constituency of Ganze. Sahi, they are planning to mobilize an investment of close to $300 million that will come here to Kilifi. So life is changing. Lakini hayo kwa sababu umetuingiza ndani ya serikali. Twayaona, twayaangalia na tutafanya uamuzi. Ile nitaka nikwambie Mheshimiwa Rais, kama jimbo la Pwani, na nauliza nyinyi watu wa Pwani mlioko hapa, nilisema juzi katika mazishi ya ndugu yangu John Maitha, kama jimbo la Pwani sisi twajipanga. Number one, hatupigani vita vya watu. Hakuna. Vita vyetu mvetu, vyao ni vyao. La pili, twakuunga mkono kwa hali na mali. Kama noma noma, kama ni mbaya mbaya. Lakini hata sisi tuko na nia baadaye hili jimbo litoe rais, hili jimbo la Pwani litoe rais. So Your Excellency, we want to assure you, twajipanga, tutakusukuma sambamba. Kama ni mbaya mbaya, kama ni noma noma, tuko na wewe sawia. Ukimaliza twalingoja. Najua Gladys aniangalia vibaya, Your Excellency. I'm sure even yeye watu wa Nyanza wanajipanga. Hata sisi tutafanya nini? Mimi nasema uongo? Wale ambao wananiunga tuseme tukae namna hiyo, wainue mkono, wapige nduru. Bas. So Your Excellency, two things. One, we will not fight other people's battles. Kila mtu apigane na vita vyake. Sisi vita vyetu ni kupigana na umaskini, kuokoa wavuvi wetu, kuinua madini yetu, Kubadilisha maisha yetu, kujenga barabara, kukomboa mashamba yetu na watu wetu wasonge nini mbele, hasa katika uongozi. Nimemwambia Mvurya, Excellency amenicheka huyu Mvurya huyu, kwa sababu juzi nilimwambia iko siku utaita Mheshimiwa Rais Hassan, akaanza kucheka. Lakini mimi nataka nimwambie ya Mungu ni mengi, sivyo? And you, the two leaders, two great leaders in this room have shown the example kwamba wanaweza kuunganisha Wakenya. Baba hapa, Rais hapa, wameunganisha nini? Wakenya. Wanaleta nini? Usawa. Kila mtu ahesabiwe. Sasa sisi kwani tusihesabiwe? Tutahesabiwa, tuhesabiwi? Wakihesabu tuko. Si namna hiyo? So sitaki nipita zaidi hapo. Your Excellency, I want to thank my party leader for the magnanimity. Unajua nimekushika mkono, lakini what people don't know, and I want to remind them today, that William Samoei Ruto is a founder member of ODM. Si ndio? So yake na ya baba ilikuwako ni reunion. They reconnected and started from where they left. Umenisikia hapo? Walikuja wakakutania, mzee vipi? William vipi? Tuliachia wapi? Tuendelee. Si namna hiyo? And the country is moving forward. Sitaki kuendelea zaidi hapo, maana namuona Mvurya aniangalia vibaya, Your Excellency. Nataka nichukue fursa hii nimwalike kakangu Salimu Mvurya, waziri wa michezo na creative economy na vijana.
Asante sana Your Excellency Dr. William Samoei Ruto, rais wetu, pamoja na Prime Minister Raila Odinga, mustahiki Governor Gideon Mung'aro na magavana ambao wamefika hapa, spika wetu Kingi na waheshimiwa wote wa bunge, viongozi wa dini, waombolezaji wenzangu, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nichukue nafasi hii fupi, Your Excellency, kwanza niweze kutoa rambirambi kwa familia ya Mheshimiwa Gideon Mung'aro na familia yote ambao wamempoteza baba. Tunajua kwamba wakati unaondokewa na mzazi ni jambo ambalo lina pigo kubwa, lina uchungu mzito. Kwa hivyo tunaungana hapa kuweza kuwaombea family waweze kupata subra na Mwenyezi Mungu awape nguvu na faraja. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana pia kwa sababu ya kutenga muda wako kuweza kutembelea hapa na kuweza kuomboleza pamoja na sisi. Tunajua kwamba majukumu yako ni mengi, changamoto ni nyingi, lakini umefika hapa kwa sababu wewe ni kiongozi. Na ile la muhimu nataka kueleza wapwani wote, kwa sababu ile national plan ambayo Mheshimiwa Rais anatekeleza Kenya nzima, the Coast region is at the center of that national vision and national transformation. And that is why ukisikia nyumba inajengwa sehemu ingine, hapa pia nyumba zinajengwa. Ule mradi wa LAPSSET ambao ulikuwa kidogo umefifia, Mheshimiwa Rais ameweza sasa, hata ile barabara ilikuwa inasemekana iwekwe maram, the Northern Corridor, Mheshimiwa Rais amebadilisha, hiyo itakuwa ya lami, and therefore the coast region through LAPSSET, the port of Lamu, will be inspired economically because now we will have tarmac that connects even to Ethiopia, ambayo Mheshimiwa Rais.